Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oho, waandishi wa habari taratibu, msichafue. Msichafue Chibudenga.
Oh yes, finally kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa naamini kimetimia, na ni uwazi ama ni ukweli, watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuona Diamond Platnumz atafanya nini kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Nazungumzia kwenye msiba wa Ruge Mutahaba. Sasa unajua ni kitu gani ambacho kimetokea? Karibu sana kupitia Dan D TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzipata hapa, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Macho na masikio ya watu wengi sana alikuwa yanasubiria ama alikuwa anasubiri kutazama ni kitu gani ambacho kitafanywa na Diamond Platnumz ama ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Diamond Platnumz kwenye kipindi hiki kigumu cha msiba wa moja kati ya waasisi wa Clouds FM, namzungumzia marehemu Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia, na leo ndio siku ambayo anapewa heshima yake ya mwisho hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo mwili utasafirishwa mpaka Bukoba ambako ndo ataenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sasa iko wazi, watu wengi sana walikuwa wanasubiria ama walikuwa wanataka kuona ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakifanya, kwa sababu tumeona masta wengi sana wameweza kufika ama waliweza kuzungumza na kutoa pole, lakini mbali na hivyo viongozi mbalimbali wa kiserikali walifika na kuweza kutoa pole na kutoa rambirambi, lakini Diamond Platnumz na moja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiriwa sana kuona ni kitu gani ambacho atakifanya. Sasa wacha nikukumbushe mapema, wakati mtoto mkubwa wa marehemu Ruge Mutahaba wakati anasoma wasifu wa marehemu hapa katika uwanja, hapa katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, moja kati ya kitu ambacho amekizungumza na cha muhimu sana, amesema kwamba anafahamu marehemu kuna watu pengine ambao hakuwa nao vizuri ama walikwazana kwa namna moja ama nyingine. Kwa niaba kama familia ama kama familia wao wanaomba kusamehewa ama wanaomba wamsamehe marehemu kwa hicho ambacho kiliwahi kutokea. Lakini pia akasema kwa wale ambao pia waliwahi kumkosea ama wamemkosea marehemu kwa namna moja ama nyingine, tunafahamu siku zote hakuna aliyekamilika, basi pia wanatakiwa kuomba msamaha na wamsamehe, ila wao kama familia wamewasamehe wale wote ambao waliwahi kumkosea na ambao hawakuwa vizuri na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo kwa niaba ya familia, mtoto mkubwa wa marehemu Ruge Mutahaba ameomba iwe hivyo. Baada ya kumaliza hicho, muda mchache baadaye zimeanza kusambaa klipu na wazi kabisa Diamond Platnumz ameonekana amefika katika eneo la Karimjee ambako ndo wanamwaga Ruge Mutahaba. Kwa hiyo hii inaonekana wazi kabisa kwamba inawezekana speech ambayo ameizungumza mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba kwa namna moja ama nyingine inawezekana imemgusa Diamond Platnumz, kwa sababu mbali na Diamond Platnumz pia hata Harmonize ameonekana yuko katika eneo la tukio, Babu Tale, Rayvanny ama kwa kifupi familia ya Wasafi kwa asilimia fulani leo wameonekana pia katika eneo la msiba. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba ni kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz pia ameweza kukifanya, lakini pia inaonekana ujumbe wa mjomba Mrisho Mpoto ulimfikia Diamond Platnumz kwa sababu alimwandikia ujumbe mzito sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kumwambia kwamba kuna msiba ambao umetokea na ni wa Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, na siku zote tunafahamu kwamba sisi ni binadamu na tunakosea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo pale ambapo tunakoseana pia ni vizuri tukarekebishana na maisha mengine pia yakaweza kuendelea. Siku zote mtu anapotutoka duniani basi tunakuwa ni kama tumeachiwa funzo ama ni kitu cha kujifunza kupitia hivi vifo ama kwenye kifo ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo inawezekana pia ni sehemu nzuri ya kuweza kurekebisha makosa na kuweza kutengeneza njia upya kabisa ili kuweza kuendelea mbele na kufanya vitu vingine vizuri vikubwa. Binafsi kama Dan D TV pia tunatoa pongezi kwa familia ya WCB kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu watu wengi pia walikuwa wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea. Baki na sisi kwa taarifa mbalimbali ili tuweze kukufahamisha.
Subscribe na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hizi kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 tunaletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Njia yetu wote ni moja na ipo siku tutafuatia. Mwenzetu ametutangulia na sisi tuliobakia pia tunatakiwa kujifunza na kuangalia yale mema ambayo aliyafanya mwenzetu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi na aweze kupokelewa huko aendako, na sisi siku moja tutakutana naye tena. Rest in peace Ruge Mutahaba, jasiri mwongoza njia.